Lengo letu la sisi nani tunaifanya leo kagua mita kwa ajili kuepusha ile upotevu wa mapato. Kwa hiyo ili kuokoa mapato yetu yanayopotea tunafanya ukaguzi, na lengo la pili kwa ajili ya kutatua matatizo madogo madogo ambayo wanakumbana nayo wananchi wetu wakati wanatumia hizi huduma ya umeme. Changamoto ambazo naweza kukutana nazo huku ni zile mita ambazo zinatumia CIU au remote. Wateja wengi uelewa bado ni mdogo, kwa hiyo zinakuwa zinaharibika mara kwa mara, kwa hiyo kunahitajika tufanye marekebisho kidogo kwenye matumizi haya. Kwa Njombe kwa kweli bado mkoa wetu kidogo bado ni mchanga, kwa hiyo wale vijana ambao wanatumika kwa ajili ya kuiba umeme kwa kwetu bado kidogo hawajafika hawa vijana, na kama inaweza ikawa ipo, inaweza ikawa ni kwa kiasi kidogo sana ambacho inahitaji jitihada za juu ili tuweze kutafuta tuwapate, ila ni kwa kiasi kidogo sana.
Zoezi hili linaendelea au ni linakoma leo?
Ni endelevu na si kwamba limeanza leo, ni la siku nyingi na ni endelevu na litaendelea. Lengo kubwa ni kwa ajili ya kuokoa mapato ya shirika.
Mnawaambia nini wananchi kwa ujumla?
Kiujumla tunawaambia wananchi kama wanapata changamoto yoyote ya umeme watoe taarifa kwa upande wa TANESCO. Tuna simu yetu ya 180 waweze kutoa taarifa huko nasi tutawafikia. Jambo lingine, kama wanakutana na changamoto yoyote hajui wapi wa kutoa taarifa, aulize hata jirani yake. Kuna vile vifaa vya kutumia kama remote au CIU imepata changamoto, afikishe kwenye uongozi au ofisi ya TANESCO waweze kumtatulia hilo tatizo, asifanye maamuzi mwenyewe.
Zoezi hili la ukaguzi wa mita limetusaidia kwanza kupata maoni mbalimbali ya wateja kuhusiana na huduma zetu na wapi tunatakiwa tuboreshe zaidi. Lakini pia tumefanikiwa kuwapa wateja wetu namba 180 ambayo ni ya bure kwa ajili ya kutoa taarifa zozote za dharura.
Kuna baadhi ya wateja wanadai kwamba mnakata umeme bila taarifa, mnasemaje?
Kwa hao wateja ni ambao walikuwa hawapo labda kwenye magrupu yetu ya taarifa, lakini tumewaahidi kuboresha kwamba tunawasihi waendelee kusikiliza redio kwa sababu tunatoaga taarifa zetu kwenye vituo vya redio, lakini pia tumewaunga kwenye magrupu yetu ya WhatsApp ya taarifa, lakini pia wanaweza wakaingia katika social media zetu Instagram, Twitter, zote kunakuwa na taarifa.
Mpaka sasa bado hatujaweza kufanikiwa kubaini chochote, ila tunaendelea na ukaguzi. Wakipata changamoto yoyote waweze kutaarifu. Pia tumetahadharisha kwamba kufanya ubadhirifu sio jambo sahihi, itawapelekea kupata changamoto zaidi.
Kwenye maisha yangu ya kawaida umeme unaniingizia hela, ndio maana nifanya naishi hapa. Tupa fursa kubwa sana ambayo inaepusha uwizi, majambazi, vibaka, kwa sababu umeme usingokuwepo kungekuwa giza, tungekuwa tunaibiwa ovyo, watu wangekuwa wanavamiwa, wanauawa ovyo, kwa sababu umeme upo, wanaogopa mwanga, ndio maana wanashindwa kutuvamia.
Saidia kwa wao kutembelea mara kwa mara hapa kwa sababu ya changamoto, kwamba kama kuna changamoto fulani inakuwa rahisi kutatulia matatizo yetu kutokana na wao kupita mara kwa mara. Kinanisaidia mambo mengi, kusomesha watoto, kujikimu kimaisha na mambo mengi.